Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali, neema na uzima wa kuweza kusherekea na kuungana na jukwaa la wanawake siku ya leo kwenye tarafa yetu hii ya Kalenga, kata ya wapi? Kalenga. Namshukuru Mungu sana kwa sababu si kwa ufahamu wangu, si kwa akili zangu, bali ni neema yake Mungu. Bii yake, nipende kuwashukuru viongozi wote wa jukwaa hili la wakina mama, la wanawake kwenye kata yetu hii ya Kalenga. Naomba jamani mjipongeze.
Pigeni makofi jamani.
Mmeweza mkafanya, mmeweza. Hakika ni mara yangu ya kwanza kuweza kuhudhuria sherehe kama hizi. Nimekuwa nikipata mialiko sehemu mbalimbali, lakini sijawa na kibali cha kufika. Leo nimefurahi sana kuungana nanyi. Mungu awabariki sana. Nisiwe na maneno mengi sana ya kuweza kuzungumza. Sio nafasi yangu, nimepewa nafasi ya kusalimia tu. Kwa majina yangu ninaitwa Fadhili William Mgeni, ni mtoto wenu, kijana wenu wa nyumbani. Sitoki mbali sana, natoka karibu kijiji cha tatu kutoka hapa. Ndugu mgeni rasmi, ninaishi Nyamihuu, kata ya Nzii, mtaa wa Nyamihuu, kitongoji cha Makanyagio, chini ya mwenyekiti Onam William Mgeni, lakini chini ya Mheshimiwa Donati Muhapa diwani. Nimalize sasa. Nimalize kwa kusema leo tarehe 26 ya mwezi wa 6 2026, tarehe 24 mwezi wa 6 2026, nimefurahi sana kuungana na jukwaa hili la uwekezaji wa wanawake kiuchumi, kijamii na kisiasa. Naomba tusimame wote, isipokuwa mgeni rasmi tu akae. Naomba wote tusimame. Naomba sasa kusema kauli mbiu yetu ambayo imetufanya leo tumekusanyika mahali hapa, imetufanya leo tunaanza kutembea nayo. Nayo inasema mwanamke aliyewezeshwa kiuchumi, kijamii na kisiasa ni nguzo ya maendeleo endelevu ya familia na taifa. Sasa nitasema, nyie mtafanya nini? Mtarudia. Sawa?
Sawa.
Kwa pamoja tuseme, mwanamke aliyewezeshwa kiuchumi.
Mwanamke aliyewezeshwa kiuchumi.
Sijasikia. Mwanamke aliyewezeshwa kiuchumi, tuseme.
Mwanamke aliyewezeshwa kiuchumi,
kijamii, kisiasa,
kijamii, kisiasa,
ni nguzo ya maendeleo.
Ni nguzo ya maendeleo.
Endelevu ya familia na taifa.
Endelevu ya familia na taifa.
Kama una amani, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Naomba uchukue nafasi yako sasa uketi. Lengo la jukwaa la wanawake, nasema pointi moja tu, baadaye nitakaa, ni kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kupitia elimu, ushirikiano na kubadilishana uzoefu. Wanawake hai hoi.
Naomba niseme kina mama, tukikutana kwa pamoja kama hivi tunapata fursa ya kupeana mawazo tofauti tofauti. Nimefurahishwa sana na ratiba zote ambazo zimekuwa zikiendelea mahali hapa. Yawezekana nikawa sio mzoefu sana kwenye haya mambo, lakini kama neno linalosema, mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mama yake. Kwa hiyo kina mama tumebeba jukumu kubwa sana katika jamii. Kina mama tumebeba mzigo mzito kwenye familia zetu. Na ndio maana mtoto akitoka shule akirudi nyumbani haendi kwa baba, anakimbilia kwa mama. Anasema, mama, tumeambiwa tubebe daftari. Mama, uniform imechakaa. Ndipo mama anakimbilia kwa baba. Kwa hiyo kina mama tuna nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu ya leo. Na ndio maana hata mtoto akipotea kwenye jamii yetu, mtu wa kwanza kuumia ni nani? Ni mwanamke, kwa sababu ana uchungu wa kuzaa. Tumbo lake linaumia. Anasema, je, angekuwa ni mwanangu ingekuwa vipi? Na ndio maana anaweza akamuonya. Wakina mama wote wa jimbo hili la Kalenga, kata yetu hii, ninaomba Mungu aweze kuwasaidia sana, tukawe walezi bora, sio kwenye familia zetu za ndani, hata kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa kumaliza niseme ninashukuru sana, nimefurahi sana leo. Yawezekana kwa mara nyingine ya tofauti nimeweza kuungana na kushirikiana na viongozi wakubwa wa ngazi za wilaya, wa ngazi za kata, wa ngazi za vijiji. Kwa kumaliza ni kushukuru sana Mheshimiwa Diwani Shakila Kiwanga. Unafaa sana na unafaa tena. Wana Kalenga wanakutegemea. Una jukumu sana kubwa la kuijenga taifa na jamii hii ya Wanakalenga. Usiangalie maneno ya watu yanasema nini. Angalia kusudi ndani ya moyo wako linasema nini. Watakapokusemea mengi mazuri na mabaya, yatumie kama daraja kuvuka kuwaletea maendeleo wanawake hawa wa Kalenga. Pia mama yangu, nimefurahi sana kukufahamu leo. Nimekuwa nikisikia sana kiongozi wa
T mkoa.
Mkoa Mama Sasa leo nimemwona live na Matukio Daima imerusha live.
Mamwimbi.
Jamani. Mungu akubariki sana mama. Kuna kusudi kubwa sana ndani ya moyo wako. Huo umri wako ni mdogo sana. Natamani hata mimi watoto zangu, ingawa bado wajukuu na vitukuu, waje kuona matunda yako katika taifa letu. Mwisho kwa kumaliza ni kushukuru mgeni rasmi. Ya jamani, mgeni rasmi, kijana unayeniona leo, 60% kwenye kata ya Nzii, tarafa hii ya Kalenga, nimekuwa nikisimama kwenye matukio mengi ya kijamii na nimeshakuwa mlezi wa shule nyingi sana zaidi ya miaka 4 kwenye kata yetu na tarafa hii ya Kalenga. Sasa mimi mwenyewe kuna wakati huwa naitwa kusimama kama mgeni rasmi. Hichi kijiti hakuna anayeweza kusimama, ni cha moto jamani. Kwa sababu Mama Chalamila upo? Punga mkono mama. Anaelewa. Mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, mwaka jana ilikuwa nisimame kwenye shule ya msingi Lukwambe kama mgeni rasmi. Mama Chalamila amecheka kwa sababu niliwaambia jamani, mimi nitakuja kama mgeni mwalikwa, ninaomba mtafute mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa niaba ya jukwaa hilo la kina mama na viongozi wote, tunakushukuru sana kwanza kwa kupoteza muda wako, kwa sababu sasa ilikuwa natakiwa ukafanye mambo mengine ya kijamii. Pili, kwa kukubali kuungana na wakina mama hawa kwenye shughuli yao ya leo. Jamani, mgeni rasmi hata asipotoa muda wake tu ni zawadi kubwa sana. Naomba mumpongeze jamani. Pia nikushukuru sana mwenyekiti wangu wa kijiji, kwa sababu ungeweza kusema mimi leo Fadhili simtaki kwangu, kwa sababu wewe ndio mwenye eneo. Shakira angesema nini? Asingesema kitu. Nimekuwa naye mwenyekiti matukio mengi ya furaha, ya huzuni, mahali hapa na sehemu zingine zingine. Ubarikiwe sana mzee. Lakini kwa kumaliza, mimi pia mgeni rasmi nisitoke bure pasipo kusema neno kwenye jukwaa hili la wakina mama asubuhi ya leo. Kwanza kabisa, ndugu mgeni rasmi, barua hii nimeipokea jana kwa kukumbushwa. Inawezekana niliipokea muda mrefu sana, lakini jana ndo niliipokea rasmi. Lakini pia nilikuwa nipo ziara ya kikazi, nimeingia usiku sana, na kijana wangu yuko hapa anaitwa Elia, kama uko punga mkono mgeni rasmi akuone. Akaniambia kina mama wanasema walikutumia barua. Sasa ile barua ndo muda mwafaka wa kuweza kuijibu. Nikasema kina mama wanasema nini? Wakasema kina mama wana upungufu kwa ajili ya kuandaa jukwaa lao siku ya kesho. Nikasema basi haina shida, ingawa nimetoka safari, ninaomba waniambie wamepungukiwa na nini, panapo majaliwa niweze kujazia. Wakasema kina mama hawa Kalenga wamepungukiwa na 700,000 kwa ajili ya kujazia jukwaa lao kesho likamilike. Nikasema haina shida, asubuhi nitapandisha mjini. Hapa ninapoongea mgeni rasmi, nina mgonjwa ambaye muda huu gari yangu nyingine imeshampeleka, yuko njiani, amepewa transfer, anaenda Benjamin Mkapa. Alipata ajali, kwa hiyo sasa ndo ametoka, alipewa rufaa, alienda hapo Tosamaganga. Tosamaganga wakasema hawawezi, ameenda ya government, government wakasema hawawezi, akapewa referral aende Benjamin Mkapa. Nikachelewa kufika kwa sababu ya kuweka ratiba za kule. Nikaandaa usafiri, gari yangu moja imeenda na imempeleka, na ndio maana nikawa nimechelewa. Nikamwambia mheshimiwa diwani, naomba nipite niweze kukua checho kiasi. Ninavyoenda mjini asubuhi, mheshimiwa diwani nilimpa 700,000 kwa ajili ya kukamilisha jukwaa hili. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kwa hesabu ndogo ndogo ambazo kijana wako pia nimekuunga mkono kwenye zoezi la keki, haipungui 1,200,000. Lakini sasa nimalize kwa kusema, kwa sababu mgeni rasmi akisimama ndiyo mwenye shughuli, hakuna mwingine anaweza kusimama. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako tena, kijana wako ni kuachia alama zile zilikuwa za keki na za kina mama, ni kuachia alama kwa zoezi ambalo litaendelea kwenye risala, kiasi kidogo sana ambacho hakistahili hata kutajwa, kwa sababu kina mama hao wangeweza kuchanga wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, Kijana wako nikuchangie kiasi kidogo cha Kitanzania shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuendesha gurudumu hilo la kina mama kata hii na tarafa hii ya Ulanda. Asante sana.
Mgeni rasmi.
Kina mama wa Kalenga mko wapi? Asante kina mama. Kina mama safi. Kina mama mpo? Nimalize sasa. Ndugu mgeni rasmi, itakuwa sio mara ya kwanza kuwatembelea kina mama mahali hapa. Nimefanya haya, sijaweza kusikia risala inasema nini, lakini baada ya kusikia risala na imani kabisa tutapata kibali tena cha kuwatembelea kina mama mahali hapa chini ya mheshimiwa diwani wetu wa Kalenga. Kwa kumaliza niseme mimi ni mdau mzuri sana wa CRDB. Miaka yangu yote nimekuwa nikitumia CRDB. Na hata nikienda benki jamani, huwa sipangi foleni. Naenda chumba moja kwa moja special. Tunatoa mahela yetu kwa usalama mzuri, tunarudi kuendelea na majukumu mengine ya kazi. Wana mama wa Kalenga, niwakaribishe sana katika zoezi la kuweka akiba kwenye akaunti zetu. Leo mpango ukaa na hela ndani sio solution. Tuna ujasiriamali mdogo mdogo. Mabenkazi wamekaa kila kituo. Hapa Kalenga tuna ndugu yetu dada Jessica yuko hapa, ni wakala mzuri, huduma zake ni salama, huduma zake ni nzuri, na ukipeleka pesa hafujishi taarifa za mteja. Wana mama wa Kalenga, ni fursa nzuri sana kutembea mabenki zetu na kufungua account. Una shilingi 1000, shilingi 2000, gawasha, weka shilingi 500, kula shilingi 500 na familia yako. Baada ya mwezi mmoja unakuta umekula shilingi 3000 kwenye akaunti yako na 100,000. Umepungukiwa nini jamani? Tutembelee tufungue benki zetu ili tusiweke hela ndani. Jamani, usalama wa pesa ni mdogo sana. Nimefurahi sana mgeni rasmi aliposema nina mlisha keki Fadhili, lakini nipeni lipa niweke. Hii ndiyo ishara halisi ya mtoa huduma wa nini? Onyeshea kwa vitendo kwamba pesa tembee nazo mfukoni. Pia mimi mwenyewe nilikuja nazo kidogo sana hapa na zimeshaisha. Mkija baadaye kwenye gari yangu hata shilingi 100 sina tena, mpaka niende benki kudraw nianze kufanya matumizi. Kwa hiyo niwashukuru sana mameneja wote wa hasa benki yangu ya CRDB. Lakini pia nitaenda kwa Azania, nitaenda kwa NMB. Nina vijana, mgeni rasmi, mimi ni kijana wako, lakini nina kampuni kubwa sana inaitwa William Cash Point and Transporter. Inaishughulisha na utoaji huduma wa kifedha. Benki zote ninazo pale.
Lakini pia nina vijana wengi sana. Kwa hii sasa nitawaleta vijana wangu NMB, nitawaleta vijana wangu Azania, na mimi mwenyewe pia nitafungua benki kwenu ili walichokuja kukipanda Kalenga kiwe kimezaa matunda. Kwa kumaliza niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki wakina mama wote wanayechukua jukumu la kulea familia zao katika nyakati ngumu, nzuri na za tofauti tofauti. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.